Mimi nampa tena ushauri Mheshimiwa Waziri wa Maliasili. Mheshimiwa Waziri, nilikupa ushauri ndani ya kamati, nakupa ushauri leo ndani ya Bunge. Nikwambie wizara hii ya Maliasili na Utalii ni yai viza. Yai viza lina matumizi mazuri sana kwa wanaolitumia, lakini yai viza ukilikosea linanuka vibaya sana. Nikushauri tu Mheshimiwa Waziri, uwe mtulivu. Hii wizara haitaki amri, haitaki nguvu, haitaki ubabe, haitaki hasira. Hii wizara ni lazima utulie, na huwa na washauri humu ndani kwamba ndani ya wizara hii lazima mkae mafiga matatu. Community ikae iseme inataka nini, serikali ikae iseme inataka nini, mwekezaji akae, nyote watatu mkae mnataka nini, muende kwa pamoja. Sasa ukichukulia nguvu ukasema leo kwamba kwa mfano tu nafunga vitalu vya uwindaji, kesho unasema nawaachia mwaka mmoja, kesho kutwa nawaachia miaka miwili. Hii biashara ni nyepesi sana kuharibika, na ndio nikasema ni yai viza. Kwa hiyo lazima utulie vizuri sana, na hizi figa tatu zikaa hii triangle, muweze kuweka mkakati wa tunakwenda vipi. Vinginevyo utakuwa ni waziri ambaye umetumikia wizara hii muda mfupi sana, kwa sababu imebeba uchumi wa taifa letu. Ukikoroga kidogo tu katika sekta hii, unakoroga sistimu nzima ya utalii, na ukikoroga sistimu nzima ya utalii umekoroga uchumi wa nchi yetu ambao asilimia sasa hivi zaidi ya 20 inatokana na utalii. Kwa hiyo mimi nikushauri ukae vizuri, uwe makini. Tupo ambao tumeshafanya kazi katika sekta hii, tupo ambao tumesoma, tutakushauri vizuri kwa nia safi kabisa ili tuende mbele. Lakini suala hili la kutumia nguvu, ukaona labda ni sifa unapotumia nguvu, si sifa, unajiharibia. Na ukijiharibia wewe, unaliharibia bunge, unaiharibia serikali, unaiharibia nchi yote ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nakushauri tu kwamba utulie vizuri sana, sisi tutakusaidia.